Watu wanamsema Mungu, lakini ni ukweli usiopingika, ili Mungu atende, analitazama neno lake, sababu kila kitu alikiweka kwenye neno. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Tusomapo neno la Mungu tunakutana na matendo makubwa sana. Ni kweli sio kweli? Tunakutana na Shadraka, Meshaki na Abednego waliingia kwenye moto, lakini walitoka salama. Hatukutana na maandiko hayo? Tunakutana na hayo maneno, sio? Sasa kitu gani hakitimii kwa kizazi hiki? Ni mashaka tu. Watu wana mashaka juu ya Mungu wao. Watu wana mashaka juu ya neno la Mungu. Yaani ameliona tatizo ni kubwa kuliko neno la Mungu ambalo linatoa suluhu. Neno la Mungu linatoa suluhu ya huo ukubwa wa hilo tatizo. Haleluya, watu wa kanisa. Kwanza ifahamike na ijulikane kwamba hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Hilo ni jambo la kufahamu tu kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunapojifunza habari za neno la Mungu, tunajifunza Mungu alijifunga katika neno lake. Yaani Mungu katika mambo yote yote, lakini alijifunga kwenye neno lake. Yaani Mungu katika lugha njema zaidi ni kwamba neno la Mungu nasema neno la Mungu ni pumzi ya nani? Ya Mungu. Si mnashasoma? Kwa hiyo tunapoona hivi pumzi ni kitu gani kinachomfanya mtu hai aishi, si ndio? Maana yake akiondokewa na pumzi hawezi kufanyaje? Kuishi. Kwa hiyo tunapojifunza habari hii, tujifunze taratibu sana na tujengeke katika uelewa ulio sahihi, ili unapoingia kwenye maombi, unapoingia katika utendaji au unapoingia katika jambo lolote, kwa sababu hakuna mahali neno la Mungu limeacha. Ukija kwenye malezi ya vijana unakuta na neno la Mungu limeelekeza watu walelewe vipi au vijana walelewe vipi. Ukija kwa mama unakuta neno la Mungu limeelekeza. Ukija kwa baba unakuta neno limeelekeza. Ukija kwenye afya unakuja kuna maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwenye uchumi unakuta kuna maelekezo. Kila mahali yako maelekezo ambalo hilo neno likifuatwa, manake hao watu watashinda katika eneo hilo ambalo wamejikita kulifanya. Si naeleweka vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu lina maelekezo. Lina nini? Kitu ambacho kinasumbua watu wengi ni mashaka tu. Mashaka. Kwa sababu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari ambalo linachukuliwa huku na huko. Maana yake Mungu anasema nini juu ya maisha yako? Mungu anasema nini juu ya baadaye yako? Mungu anasema nini juu ya safari yako? Ni kama mtu akiwa mjamzito, si ndio? Wa mama, si ndio? Familia nzima wanasema huyu mama ni mgonjwa. Umeelewa vizuri? Ni nani? Ni mgonjwa. Lakini neno la Mungu hajasema hivyo. Nanyi mtachukua mimba mtapata watoto, si ndio? Simple like that. Lakini sasa ukikutana sasa na kizazi ambacho kimeharibika, ambacho kinashinda na Facebook kuanzia asubuhi mpaka jioni, Biblia kwao kusoma ni mtihani, wana vidokezo dokezo vya neno la nini? La Mungu ambalo halina tija kwenye maisha, halina safari kwenye akili zao. Maana yake hao ndio wanaweza kuleta vitisho au maangamizo kwa wengine wasiojua, wakidhani hao wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kimsingi lazima tukubali kwamba dira yetu sisi ni neno la Mungu. Hilo ndio dira yetu, safari yetu, mwelekeo wetu. Amen. Kwa sababu hata maono ya Glory hayako nje ya neno, hata agizo la Glory haliko nje ya neno, yaani hata kazi yote kwa ujumla haiko nje ya nini? Ya neno. Sasa maana yake nini basi? Lazima uwe na muda binafsi wa kusoma neno la Mungu binafsi, uwe tayari kushika maelekezo ya kuelekezayo neno la Mungu. Neno la Mungu linakuelekeza uweje na ufanye nini. Tunaweza kupishana na safari zetu, Ngoja nikwambie, hata iweje, Mungu atembei na atendi nje ya neno lake. Hata iweje, hata iweje, Mungu hajawahi kutembea na kutenda nje ya neno lake. Mungu anatembea na kutenda ndani ya neno lake. Kwa hiyo ukijitenga na neno la Mungu, maana yake ule mwongozo ulio mkuu, maana yake umejitenga na mafanikio ambayo ulitamani uyapate katika Mungu, sasa utayakosa. Lakini ili hali uko kanisani, ili hali unaimba, ili hali unahubiri, lakini hayo mafanikio hautokaa ukutana nayo, kwa sababu unachokifanya unalihalifu neno la Mungu, na Mungu analiangalia neno lake, na wewe umelihalifu neno la Mungu. Hapo tutashangilia tu haleluya, haleluya, hosana, lakini yale matokeo ya kimungu hayatokayatokee kwako. Unaweza kuwa ni mambo magumu eh? Unaweza kuwa eh? Maana neno la Mungu nasema ni kweli mnaniabudu, lakini mnaniabudu bure. Maana yake ni kwamba watu wamekubali kukusanyika makanisani, lakini hawajakubali neno la Mungu lifanyaje? Liwabadilishe. Lakini wanashiriki ibada, wanashiriki kila kazi ya kanisa, lakini neno la Mungu hawajakubali liwabadilishe. Usipokubali neno la Mungu likutuni, likubadilishe, kuyapata matokeo ya Mungu ni ngumu. Utapata matokeo ya dunia kwa sababu unaishi, ila matokeo ya Mungu ni ngumu. Ndio maana ukisoma Biblia unakuta yako maajabu mengi sana, lakini sio kwenye kizazi hiki. Na maajabu haya hayatendewi mchungaji peke yake wala mtumishi peke yake. Haya maajabu yalipaswa yawe ya kanisa zima. Umeelewa? Yawe ya kanisa. Kwa sababu gani? Tunaye Mungu, tunaishi naye, si anatuongoza, si anatufundisha. Maana yake kubali katika maisha yako, acha kuweka moyo wako kwa mgumu. Kubali katika maisha yako, usiende kama unavyotaka wewe, nenda kama neno linavyotaka. Hawataki tena. Narudia tena, katika maisha yako usiende unavyotaka wewe, kwa sababu unayoyataka wewe hayawezi kutimia. Kumbuka Esther kipindi kile ameenda kupewa ujumbe kwamba watu wote tutakufa kama tusipofunga tukamlilia Bwana. Ilibidi yeye afuate hicho, watu wakaanza kumlilia Bwana. Sikiliza, hauwezi kutengeneza shuhuda nje ya neno la Mungu. Ndio maana watu wengi sana unaweza kujiuliza, mbona mtu akiwa tajiri akiokoka anapoteza uwezo wa kumiliki? Cha kwanza lazima tuupate msingi wa kumiliki. Amen. Tuupate msingi, chanzo chake cha kumiliki mali kilikuwaje? Sinaeleweka vizuri? Tukiupata ule msingi, ndipo hivi vingine vinaweza kudumu. Kwa hiyo Mungu hatembei wala na Mungu hatembei na hatendi nje ya neno lake. Paka na hata kama unaomba rapapapasheke, paka Mungu alione neno lake pale katika kuomba ndio anatenda. Paka alione neno lake. Ile nia yako ya kuomba ni nini? Hilo neno, ile nia yako ya kuomba hasa hasa katika hicho unachokiombea, lengo lake ni nini? Je, lina maudhui na lina mpango na mkakati wa Mungu? Ndio maana unaona watu wamekusanyika wengi wanaomba, alafu hawajibiwi. Mungu hatuendi naye kwa namna ndogo. Mungu ili tuende naye inabidi tuende naye kwa namna kubwa ya kumwelewa.